Yes. Oh, rabashikena masata. Yes, tunakupigia makofi, tunakuheshimu kwa vigelegele vyetu, tunakuheshimu Bwana. Pokea sifa zetu, uzipokee Bwana, uzipokee asubuhi ya leo. Tunakuinua tu Yesu. Oh Yesu, haleluya, haleluya, haleluya. Uzipokee Bwana, uzipokee Bwana, zipokee Bwana hizi sifa. In Jesus name. Tutasoma mistari mbili hapa, tusikie neno la Mungu tu kwa dakika chache kabla tujapokea baraka za kuanza wiki. Tunasoma kitabu cha Hosea sura yake ya 2 mstari wa 14. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo angalia, mimi nitamshawishi na kumleta nyikani na kusema naye maneno ya kumtuliza moyo. Amen. Tunasoma tena Mathayo sura yake ya 4 na mstari wa kwanza. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Amen. Haleluya, haleluya. Niko na ujumbe nataka nikuongelee faida ya jangwa, faida ya jangwani, ya kupita katika jangwa. Haleluya. Jangwa. Jangwa sehemu ambapo hakuna maji, sehemu ambapo hakuna, yani hewa ya pale ni ngumu sana, hakuna production yoyote, hakuna mazao yoyote. Lakini katika maisha ya kawaida jangwa tunasema kwamba ni wakati ngumu ya maisha. Jangwa ni wakati ambao hauoni mbele, hauna matumaini. Ni wakati ambao unapitia matatizo. Unaweza ukapitia jangwa ya kiuchumi, unakosa hata lukumi ya kuwasha tu moto nyumbani. Yaani nyumba imekauka kama vile hakuishi watu. Jangwa inaweza kawa ukosefu. Jangwa inaweza kawa wakati watu wamekukataa, watu wamekuacha tu. Umetengwa na watu, wamekutupa. Umekuwa kama watu wa ukoma. Zamani walikuwa wanaishi mbali mbali na mji, wanakutenga usiishi, yani haustahili kukaa katikati ya watu. Ni jangwa. Wakati watu wa karibu, watu ambao ulitegemea watakuwa na wewe unapopitia matatizo, alafu wanakuacha, ni jangwa. Jangwa inaweza kawa ni kipindi una magonjwa. Magonjwa umetibiwa mpaka yani pesa zote zimeisha, kama huyu mwanamke. Biblia inasema miaka 12 amepoteza pesa kwa madokta, amepoteza kwa waganga wa kienyeji, hakupata uponyaji mpaka akaishiwa na pesa, kila kitu kimeisha. Ni jangwa. Haleluya. Lakini katika yote mimi nataka nikuambie, hata kama jangwa inaweza ikawa na definition ya matatizo, ya magonjwa, ya kukataliwa, jangwa pia ni wakati mzuri. Jangwa ni faida katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na nataka nikuambie faida ya jangwa. Una maushuhuda, kipindi fulani nilikuwa vizuri, nilifanya hiki na hiki, nilinunua hiki na hiki, nilisafiri huku na hiki, niligusa pesa, nilipanga mipango fulani, yani mambo yalichangamka, mambo yalikuwa mazuri sana. Lakini hii mwaka tangu imeanza mpaka leo umepitia magumu, yani hauna hata ushuhuda. Unakuwa unajiuliza, ni mimi wa mwaka juzi, ni mimi wa mwaka wa 2020, ni mimi wa kipindi kile, ni mimi, ni mimi. Ni wewe tu, ni Mungu ameruhusu ya kwamba upite kwenye hii jangwa, sababu kuna faida kubwa ambayo iko mbele yako. Faida ya kwanza ya jangwa ni kwamba jangwani ni mahali ambapo Mungu anatuongelesha, ni mahali ambapo Mungu anaongea na sisi, Mungu anasimulia na sisi, Mungu anakuwa na message ambayo anataka aachilie katika maisha yetu. Haleluya, haleluya. Iko nasema hivi katika hii Hosea sura ya 2 mstari wa 14, anasema kwa hiyo angalia, mimi nitamshawishi na kumleta nyikani na kusema naye Maneno ya kumtuliza moyo. Haleluya. Mungu iko anasema kwamba atapeleka mtu mmoja jangwani, atakupitisha kwenye kipindi kigumu, atakupitisha kwenye matatizo, atakupitisha kwenye moto, kwenye uchungu, watu watakuacha. Lakini sababu ya wewe, ya yeye kukupitisha kwenye jangwa, ya kukupeleka kwenye ile jangwa, ni ili aseme na wewe maneno, na sio kila neno, aseme na wewe maneno ya kukutia moyo katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu aliyepitia jangwa, kila mtu aliyekataliwa, kila mtu aliyepitia matatizo magumu, kuna neno Mungu alisema naye wakati alikuwa anapitia kwenye hiyo jangwa. Na inawezekana wewe unapitia jangwa, lakini mimi naamini kwamba Mungu anakusemeshaga, na ndio maana una survive, ndio maana uko hivyo. Kuna sauti unaisikiaga kwamba haya yatapita. Kuna sauti unasikiaga kwamba kuna watu walipitia jangwa kukupita, jangwa ya kukuzidi ile ya kwako, lakini walivuka. Kuna maneno unayasikiaga wakati uko unapitia matatizo. Na nikwambie, Mungu, kama hujasikia sauti ya Mungu, kama hujasikia neno la Mungu, kama Mungu hajakuongelesha katika ile jangwa unayopitia, kuna maneno utayasikia tu, sababu lengo la jangwa ambao Mungu anaruhusu katika maisha yako, anataka aseme na moyo wako. Haleluya. Haleluya. Mungu aseme na wewe. Mungu akufunulie mambo magumu. Ndio anasema niite nitaitika, nitakuonyesha mambo magumu usiyoyajua. Unapopita kwenye jangwa usibaki kimya. Mwite Mungu akuongeleshe. Mwite Mungu hata nyamaza, hawezi kubaki kimya. Amesema niite nitaitika. Kuitika ya Mungu ni kusema, ni kufanya kitu. Mungu anaweza kaongea na wewe kupitia mtu. Mungu anaweza kaongea akafanya tu action fulani, akakufanyia muujiza fulani. Ni maongezi ya Mungu. Mungu aongee na wewe katika matatizo nayo yapitia, katika magumu nayo yapitia. Acha iwe nafasi ya Mungu kukucommunicate, kuongea na wewe mambo ya siri, mambo mazuri ambayo ulikuwa hauyajui katika jina la Yesu Kristo. Faida ya pili ya jangwa ni kwamba inatangulia ushindi mkubwa wa kesho katika maisha yako. Haleluya. Jangwa inatangulia ushindi. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 3, ukisoma pale mstari wa kwanza na ya pili, Biblia inasema Musa alikuwa akichunga kondoo ya baba mkwe wake. Alikuwa jangwani, alikuwa anapitia mazito. Musa ambaye alizaliwa, alilelewa katika nyumba ya mfalme. Musa alikomaa, aliishi maisha yake yote, alirelax, alikuwa na enjoy katika nyumba ya Farao, katika nyumba ya mfalme. Lakini anaenda kujikuta wakati ambapo anapaswa kuishi maisha yake sasa, kurelax, kuenjoy, anapitia jangwa. Anapitia jangwa. Lakini ilikuwa wakati ambao Mungu alikuwa anamuandaa kwa ajili ya ushindi mkubwa sana ya maisha yake. Alikuwa anamuandaa kwa ajili ya kukanyaga yule Farao, kwa ajili ya ushindi juu ya matatizo ambayo Israeli ilikuwa inapitia. Akaruhusu Musa akae kwanza kwenye jangwa, achunge kondoo wa baba mkwe, lakini ilikuwa kwa ajili ya ushindi mkubwa ambao uko mbele yake. Niko nakutangazia asubuhi ya leo kwamba ile jangwa umepitia tangu mwanzo wa mwaka, ile jangwa umepitia siku nyingi, ile matatizo umeishi nayo siku nyingi, ni matangulizi. Mungu iko aliruhusu ya kwamba upitie ile jangwa sababu kuna mambo mazuri, kuna ushindi mkubwa ambao uko mbele yako. Kila mtu aliyepitia jangwani, baada ya jangwa kulikuwa ushindi mkubwa. Daudi alikuwa na jangwani, jangwa, yeye peke, mtoto mdogo, yeye peke anakuwa porini na nyama, anapigana huko na simba, anapigana huko na dubu, anapigana na matatizo na mahewa mbaya, lakini ushindi mkubwa Mungu alikuwa anamtayarishia. Anasema wakati utafika mbele za Goliath, wewe ambao umeshashindana na simba kisirisiri, umeshashindana na dubu kisirisiri, mbele za watu nitakutangaza ya kwamba wewe ni shujaa wangu. Daudi akampiga Goliath, lakini ilianzia jangwani. Ile ushindi Mungu alimwandalia huko jangwani. Acha Mungu akuandae kwa ajili ya ushindi. Ushindi wako wa 2024 inategemea na jangwa ambao umepitia hii 2023. Ni mwisho wa jangwa, ni wakati wako wa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Faida ya tatu ya jangwa ni kwamba ni mahali pa ushindi ya destiny yako. Destiny yako, mambo mazuri ambayo yako mbele yako, kicheko ambacho kiko mbele yako, inategemea na jangwa ambayo umepitia. Inategemea na mapito ambayo umeyapata. Inategemea na majaribu ambao umeyapitia. Ndio maana Biblia inasema kisha Roho wa Bwana akampandisha Yesu jangwani. Yesu alipandisha jangwani ili ajaribiwe, sababu mbele yake Mungu alikuwa ameandaa ushindi mkubwa, ili Yesu huduma yake iwe ya nguvu, ili huduma yake ibaki historia, ili kazi ambayo alikuja kufanya duniani ilibidi kwanza apitie jangwani, aende kutestiwa, aende kumcheki kwanza, waende kumpatia vitamini, waende kumpatia maelema, vitu ambavyo vitasaidia ushindi ambao wa destiny yake. Haleluya. Haleluya. Nasema hivi, mambo mazuri ambayo utayaishi ina depend na nani? Na jangwa ambao umeyapitia. Hakuna mtu aliyecheka kama hakulia. Hakuna mtu aliyefurahi na kupitia mambo magumu. Ukiona mtu amefurahi, ukiona mtu ameinuliwa, ujue kwamba kuna kiwango ambacho alizarauliwa. Ukiona mtu anamheshimu, ukiona mtu anamuita baba, mama, watu wanapiga makofi wakimuona, ujue hivyo hivyo alizarauliwa, alikataliwa, aliachwa, alikosa. Unapitia nini? Unapitia nini? Ile ambayo unapitia, mimi nakuhakikishia kwamba inaonesha destiny yako, inaonesha kesho yako. Ndio maana usione mtu anapitia mambo magumu, usione mtu analia ukafikiri ataishia kwenye kile kilio. Ile kilio chake ndo kesho yake ambayo itakuwa nzuri. Ile mateso yake ya leo ndo furaha yake ya kesho. Ile kilio, machozi yake ya uchungu ndio machozi yake ambayo atacheka kesho. Mimi naomba Mungu afute ile machozi yako unayolia leo. Machozi umelia hii mwaka iwe kicheko yako ya kesho. Matatizo umepitia hii mwaka iwe furaha yako ya kesho. Kukosewa umepitia hii mwaka iwe kipato chako cha kesho. Kudharauliwa watu wamekucheka hii mwaka, wakuheshimu mwaka tunaenda kuanza. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Jangwa ni mlango wa kuingilia kitu kipya kutoka kwa Mungu. Bwana sifiwe sana. Jangwa ni mlango, ni mlango ambao inafunguka mbele yako ili uingilie, ufikie kitu kipya. Isaya sura yake ya 44 sura yake ya 19 inasema, tazama nitatenda jambo jipya, sasa itachipuka, je, hamtalijua? Sasa nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu kwa anasema kwamba katika jangwa atafanya njia, atatengeneza robine za maji katikati ya jangwa. Wakati wengine watakuwa wanatazamia kufa, Mungu atatengeneza maji. Ismail wakati alikuwa jangwani na mama yake, mama yake akasema, sitaki kuona maiti ya mtoto wangu, sitaki kuona kifo ya huyu mtoto. Akamgeuzia mgongo kabisa, ufie huko, kufia huko kabisa, sitaki nione kifo chako. Sababu walikosa maji. Lakini Mungu anayetengeneza njia katikati ya jangwa alifanya chemchemi ya maji, wakapata kisima, wakanywa maji na hakufa tena. Ninakutangazia kwamba kuna mlango mkubwa Mungu ameandaa kwa jangwa ambao umepitia, kwa matatizo ambayo umepitia. Ndo njia yako ya kutokea, ndo njia ya baraka zako, ndo njia hapo ya kukutana na mtu wa destiny wako. Hapo hapo ulipolilia, hapo hapo kuna mlango wako. Na niko naomba Mungu akufungulie mlango katika wiki hii. Mungu afungue milango hii. Mwisho wa mwaka iwe mwisho wa mateso, iwe mwisho wa jangwa. Mlango unapoanza mwaka mpya, unapoingia Januari, Januari ni mwezi ambao ni lango, iwe lango lako la baraka, iwe lango yako ya kicheko, iwe lango yako ya mafanikio, iwe lango yako ya connection, iwe lango yako ya mambo mazuri yote, sababu jangwa ni mlango kufuatana na neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Jambo la mwisho, jangwa ni mahali pa kugundua uaminifu wa Mungu katika maisha yako. Ili uone kwamba Mungu ni mwaminifu, ili uhakikishe kwamba Mungu yeye anasemaga neno na analitimiza, lazima upitie jangwa. Unajua, mtu ambaye nilikuwa nafuata siku moja kwenye TV, kipindi moja inaitwa Churchill, inakuwaga Kenya huko.
Rais Uhuru Kenyatta wamemwalika kwenye ile kipindi. Ule jamaa yeye amezaliwa baba yake akiwa president. Yaani siku ya independence ya Kenya ndio siku amezaliwa yeye. Baba yake ni president. Alafu ameishi maisha ya huko ikulu ikulu ikulu, mwisho naye akawa president. Sasa wanamuuliza Mr. President, kuna siku katika maisha yako wewe umezaliwa ukiwa ikulu, kuna siku katika maisha yako umewahi kosa pesa kabisa hivi, umekosa hata $1 kwenye mfuko wako, imewahi kutokea? Wanamuuliza hiyo swali. Alikosa jibu, akacheka tu akasema, kwa kweli pesa sijawahi kukosa, lakini nimewahi kupitia, napitiaga mapito ya kuzidi hata kukosa pesa wakati mwingine. Haleluya. Ndio maana nakwambia, ili ushuhudie uaminifu wa Mungu lazima upitie jangwa. Ili ushuhudie kwamba Mungu yuko mbinguni, Mungu anajua kutetea watu, Mungu anajua kuonekania watu, Mungu anajua kufariji, Mungu anajua kufanya mambo makubwa, Mungu anajua kugeuza kilio kuwa furaha, Mungu anajua kutoa mtu chini na kumweka juu. Lazima ushuke chini, lazima upitie jangwa ili upate ile ushuhuda. Haleluya. Kitabu ya Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 7 inasema, kwa kuwa Bwana Mungu wako amekubarikia katika kazi yote ya mkono wako, amejua ulivyotembea katika jangwa kubwa hili miaka 40 hii alikuwa nawe, Mungu wako hukukosea kitu. Haleluya. Yaani Mungu anapenda upitie jangwa ili wakati utatoka kwenye hiyo jangwa ushuhudie kwamba useme utie hata mtu mwingine moyo kwamba wane, hii mambo unapitia mimi niliyapitia mwaka juzi, lakini unaniona hivi, ninashuhudia ukubwa wa Mungu, na wewe utaushuhudia katika maisha yako. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe sana. Inakupatia ushuhuda ya kusema nimeamini kwamba Mungu anamtoaga mtu chini anamweka juu, sababu kuna siku umewahi kuwa chini na umekaa kwenye kiti chako, umekaa na wafalme. Inakupatia ushuhuda, unaamini kwamba Mungu akisema neno analisimamia kulitimiza. Lazima upitie jangwa. Mungu akupatie ushuhuda, ushuhudie uaminifu wake katika hii mwisho wa mwaka. Ile jangwa umepitia ni ushuhuda ambao utapata. Ulikosa rent jana, lakini ipo siku utashuhudia ya kwamba na wewe unakuwa mama mwenye nyumba na wewe unaanza kulipisha watu wengine rent. Utashuhudia ukubwa wa Mungu. Ulikosa transport leo, lakini kesho utashuhudia wakati utapaki VAT yako hapa. Utashuhudia, ni jangwa unapitia tu, itakupatia ushuhuda wako wa kesho. Utasema kwamba kuna Mungu anayetoa chini na kuweka juu. Haleluya. Mimi nakutia moyo katika ile jangwa unayopitia, usimwache Mungu. Katika magumu unayopitia, usimwache Mungu. Katika kilio chako, usimwache Mungu. Mungu ameruhusu hayo sababu ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako. Hautafia kwenye hiyo jangwa, hautazimia, hautapotea, hautakuwa kilema, yani usizimie moyo. Mungu ana uinulivu, anaenda kukuinua very very soon. Hiyo jangwa yako ni mwisho na utashuhudia mkono wa Mungu. Piga makofi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Natamani uongee na hiyo jangwa ambayo unapitia. Uongee na situation unayopitia. Uongee na magumu unayopitia. Baba wa rehema, Baba wa mbinguni, Mungu mwaminifu, Mungu unayetenda, Mungu unayesema nasi tukiwa.